Jimmy Manzaka,
King of Rumba kwa.
mfalme wa rumba, una baya,
Yo. Sina baya kama Yanga.
umependeza bana.
Fashion kama sisi watu wa Yanga tunajua fashion sana. Tunavaa swaga tu. Simple mais très compliqué. Unajua simple mais très compliqué. Yaani unavaa ki simple simple lakini iko complicated.
Sijui
Yaani hautakutana na mtu mwingine iko hivyo.
nini kilifanya mpaka ukasema kwamba leo mimi natoka hivi
Yaani nilijua kama wadogo kule waliwapatia pesa. Sasa nikajua ile pesa wamewapatia. Unaona nimenyoa mpaka upara.
bana.
Hii upara hii ilikuwa ya kuonesha anaitwa nani ule? Nani? Asukile. Asukile.
Benjamin Asukile,
Yeye ananyoaka upara yake, sasa upara yake ni nyeusi, mimi ya kwangu ni nyeupe. Sasa njoo ile goli la Feitoto hiyo.
ndio hilo lipo kichwani hapo,
Pam pam. Yaani nilijua unajua mechi ya leo. Mechi ya leo nilijua kama unajua watu tungewafunga mapema sana. Mpira ingi noga. Yaani ilitakiwa kwanza tukue na tension fulani tulalamike lalamike.
msumbuane sana
Tusumbuane kisha baadaye tukuje kutoka na raha. Pointi tatu, yani pointi tatu tu kwa sababu jana tulimwachia mtani, tukamwambia wewe ingia pale juu kwa madakika tu, kwa masaa. Lakini mwenye ligi yake akicheza kesho. Na uamini kama leo hatujacheza na timu moja, tumecheza na timu zote za Tanzania zilikuwa nyuma Prison.
kivipi?
Ila moja tu Singida United ndio ndeza sema kama walikuwa kando kidogo.
Kwa nini Singida umewatoa lakini timu zote zilizobakia umesema kwamba umecheza nao?
Ile si ni ya kaka yetu. Ile ni ya kaka yetu.
Kaka yenu nani?
Ah, unamsahau. Basi hivyo hivyo ujua tu hiyo. Yaani nakwambia Singida United njoo basi kwa sababu ule mjinga ule mnaita ule sijui nani anaitwa nani?
Wapi?
Ule mwajifanya kama anatufunga kule kwao kule.
Nani aliwafunga?
Sule EF huyo. Yaani sasa hivi kuna yaani sasa hivi mimi kuna EF, kuna Mbeya.
Aliwapigia pira jingi.
Yaani EF naye ameingia kwenye list yangu kwa sababu kitambo ilikuwa Mbeya City na Simba. Hata wakicheza na Shetani, mimi shabiki wa Shetani. EF naye ameingia kwenye ile list. Yaani EF naye ameingia kwenye ile list yao watatu. Wakicheza hata na Shetani, mimi shabiki wa Shetani. Amini hicho.
Kwa nini na Ihefu nao umeingiza katika listi hiyo?
Kwa sababu alikosa adabu. Ile ni kukosa heshima, ni sawa sawa na vile Cameroon amemfunga Brazil.
Kuwafunga.
Sijui unaelewa, ni ukosefu wa adabu. Sasa ile ukosefu wa adabu, hao wanao wakajidanganya, oh, tunachukua milioni ngapi? 30?
20.
Milioni 20.
Draw milioni 10.
Sasa mimi nilikuwa nawaambia tokea kitambo, hiyo hela wasiziweke ndani ya simu yao mapema, wasubirie kwanza, wamwambie yule mtu bwana, subiri kidogo. Yaani kama walikuwa sagabwa hizo pesa na kila mtu akiingiza kidogo kidogo kwenye simu yake, watashindwa kuzirudisha kwa sababu wakirudisha kuna ile kukata. Unajua ile kukata kama Tigo Pesa wanakukata za juu. So ni shida kwao. Na ndio maana unaona leo walikuwa wanatafuta kwenye ile milioni kama 20 ama 30 wapunguze wasi wapate hata draw, wapate kidogo, kumbe kwenye dakika zile za mwishoni zile na zile alafu zile dakika za mwishoni ndio tamu zile.
Fei kaja akaharibu.
Unajua ukiwa unakula nini? Mboga tamu. Inafika kama muda supu hiyo. Unaona ile supu unailamba hivi. Yaani unajua kama ile ni mboga tamu. Na naitwa kama ile supu tumefanya. Ndio ile goal la Feitoto lile tu.
Acha bana. Eti kuna watu nimewasikia mitandaoni wanasema uko kwa mbinde sana.
Kwa mbinde kwani prison ni nini? Hawajui prison. Hawajui prison. Mpira gwaride hiyo. Ila wamefungwa.
Leo limepigwa pira gwaride.
Mpira gwaride ila wamekutana na wa Immortel.
Wajelajela.
Yani bombe Operation Dragon. Yani Operation Dragon sikile kinyoka.
Na maana gani hiyo Jimmy?
Kuna nyoka moja inatemaga moto, ndio Yanga. Yaani ile nyoka ukikutana nayo, sijui tu tumanyoka nyoka au tu tumapaka paka tute tunameza, ndio tu tumatimu toto. Yaani tumemeza tu. Yanga sio ya kuchezea, watakufa.
Sawa sawa Jimmy, tukiachana na alama tatu na goli kutoka kwa Feisal Salum Feitoto. Niambie kuhusiana pia na performance ya wachezaji leo.
Wachezaji wangu wote wamecheza vizuri sana. Ila kwenye ushauri wangu mimi kama mwanachama, mimi kama mshabiki, namshauri sana, nampenda sana mdogo wangu Ambundo. Ni mchezaji wangu, yes.
Dickson Isaac Ambundo.
Lakini ni mtu mwenye lazima ajifunze vitu vingi kwa kaka zake. Na bado ni mdogo. Mpira ni ndefu sana kwenye anaendea. Ni mtu wa kujifunza na kujituma sana. Unaelewa? Amepata leo fasi nyingi tu za kuingiza goli, za kufanya nini, lakini naweza nikasema kama dogo ameleta ubisho kidogo kidogo. Ile rasta simfanye kuwe bisho sana. Unaelewa? Hizo rasta simfanye kuwe bisho sana. Apambane, apige mpira. Unaelewa? Ambundo nampenda ila apambane. Apige mpira, wakimpatia nafasi kama hii lazima unashindwa banka. Huyo banka huyo beki huyo.
Ibrahim Abdallah Bacca.
Ametuonyesha tayari, hata kama leo hakuna Mwamnyeto, hakuna Dickson, lakini mnaona anapambana. Kulikuwa mistake kidogo kidogo, lakini anapambana. Tutasemaje kwa TK Master? Bala amekiwasha, Lomalisa news tuongea.
TK Master amekiwasha leo.
Yani kila mtu sasa hivi Yanga iko vizuri kwa sababu kila mtu anapambana. Na sisi tunapenda wachezaji wa kupambana. Hakuna mtu anaweza kuwa na haja ya kusema kama tutoe mchezaji mwenye iko tulete mwingine. Kama unapambana, kama unaonyesha uwezo wako. Lakini kama unaonyesha uwezo, Yanga ni kubwa. Sijui unanielewa. Na tunataka wachezaji wanapambana. Kama upambane, ikifika dirisha ndogo tutakuacha tu. Sisi tunataka watu wa kazi. Sijui unaelewa? Watu wa kazi, kipa kama vile Djigui Diarra hana mpinzani. Ukileta hata makipa kama ngapi wa makolo kama 10, ndio sawa sawa na Djigui Diarra. Sijui unanielewa? Makipa kama 10 kutoka kule kwa wajomba.
Kutoka wapi?
Kutoka kule kwa wajomba. Watu kama 10, makipa kama yani chukua Manula, chukua Kakolanya, chukua ule mwingine sijui ni what.
Yaani kuanzia senior
Nafikiri wakati walifanya usajili hapa walikuwa na makipa watano. Sijui makipa watano sijui sita.
tano.
Ila wote wale wamemkimbia Djigui Diarra. Leo wako wangapi? Wanabakia wawili.
Kama umemkimbia mdaka mishale.
Kuna kwa mwingine sijui yuko wapi sasa hivi, yuko wapi? Yule Kisubi.
Kisubi yuko wapi?
Na niliona siku ile wanacheza mechi.
Polisi, yuko polisi.
Niliona siku ile wanacheza mechi anaenda kumgusagusa sijui mchezaji wa Simba. Yaani kama wanafanya kama undugu fulani, ila tutakamua tu. Ukikuja tunakamua. Kwetu hakuna utani. Yaani ukikuja tunakamua. Yaani sasa hivi upara ukinyoa sikio yote mimi sikio yote mimi, yani mechi yote ngumu nitakuwa nanyoa upara tu.
Acha bana. Nini siri ya kunyoa vipara?
Kwani Feitoto ananyoa?
Maana mwanzo ulisema kwamba kuhusiana na Benjamin Asukile.
Feitoto naye ananyoa nini sasa hivi?
Kwamba dongo naye.
Alafu mdogo wangu aliniambia Manzaka, bro, leo hii. Feitoto kabla mimi sijakuja hapa aliniambia, bro, wewe niachie wale watu. Nikamwambia Fei mdogo wangu siku nyingi sikuone kuna nini? Akaniambia bro, kulikuwa tu ka nani nani ka sijui nilikuwa nasikia kama maumivu maumivu. Ndawaonesha. Sasa leo hakuna Mayele, demo. Demo haipo leo. Ila unaona vitu vya watu wanafanya. Sasa demo angekuwepo ingekuwaje? Si goli 5 kwa sababu ana hasira. Kuna mtu anamfanyia propaganda sasa hivi ili amfikie Mayele, kwa amemfikia kwenye goli 10.
Tayari Moses Phiri General huyo.
Sawa, kwa sababu ule ndugu yake huyo. Huyo ndugu yake analeta undugu, sio mpira. Amini sasa hivi Chama hata akiwa na mpira anamsubiria tu amuone huyo Moses yuko wapi.
Ndugu yake gani?
Hata Boko anamsahau Moses yuko wapi, anamtafuta tafuta ili ampatie tu afunge goli ili alingane na Mayele.
Ili awe mfungaji bora msimu huu.
Ili alingane na waweze Mayele, huyo ni demo.
Tumeambiwa sasa hivi Moses Phiri tumuite kwamba top scorer wa ligi kuu ya NBC 2022 2023.
Hakuna hivi. Ngoja kwanza nikuulize. Ngoja ndauliza kisu,
Meneja habari na mawasiliano kasema tumuite hivyo wa Simba Sports Club.
ndauliza swali tu. Moses Phiri sio striker. Moses Phiri ni winga. Ila kutokana sasa hivi na ndugu zetu hawana hela ya kumnunua striker kama vile Manzoki, kama vile nani. Ndio maana unaona wanajipicha picha nyuma ya ule tu amweke striker. Striker ni Boko, striker ni kama vile walitafuta kumleta Manzoki. Ila ule Moses Phiri mfananishe sawa vile na TK Master ama sawa sawa vile na Jesus Moloko ama vile Morrison, ni winga huyo. Ila wanajificha tu kwa sababu hela hakuna ya kusajili striker.
Lakini anaupiga mwingi.
Kupiga mwingi ni sawa sana propaganda hizo. Wewe unafikiri wakienda klabu bingwa huyo utamweka striker? Si tutakutoka kule na magoli 10 mpaka Tanzania tutapata maaibu hapa. Watafute striker. Hawana striker wale watu. Kiukweli watafute mtu kama Manzoki, sawa? Mtu batalinganishana na Mayele. Huyo
Kwa hiyo Manzoki unamkubali Siza Manzoki.
na jinsi ninavyomkubali ule ndugu yangu, mimi naitwa Manzaka, naitwa Manzoki. Sijui unanielewa.
Kwa ndugu yako.
Kabla atoke hapa niliongea naye na nikamtekenyea kidogo, nikamwambia oya mwamba, Yanga njoo raha zote zipo.
Kwa hiyo ukamwambia bwana siende kule kwa mtani.
Nilimwambia kabisa oya, fanya nguvu yote mkuje pale mgongane wewe na Mayele. Ukienda kule unapotea. Kula kuna raha. Raha iko huku.
Jimmy Manzaka.
So unaona huku kwenye sisi wote tuko wafalme wa rumba, wako Yanga, wanani wako huku nani? Hata Inonga iko kule na regrets. Kwa nini niko huku? Kwa nini siko pembeni ya kina Juma Shabani?
Kwa hiyo Inonga pia anatamani kucheza Yanga.
We subiri sasa. Subiri. Huyo Inonga.
Na akija anapata namba fresh kabisa. Bonge la beki.
Yaani mimi nakwambia.
Sasa akija kwa mfano Henock Inonga Baka akitoka Simba kule akija huku Yanga anamweka nani benchi?
Unajua si Yanga, si hatuangaliaga sasa hivi na vitu vya bench. Sisi tunaangalia kikosi kipana. Kila mtu mwiko pale anapata mshahara wake, anarizika. Wewe nikuonyesha tu Johari. Unaona Johari kipa huyo. Hajawahi kucheza hata mechi.
Nani?
Joa.
Johari gani tena?
Yo skipa huyo.
Mbona umuita Johari?
Si njoo hiyo hiyo, wewe chukulia hivyo. Sawa. Huyo jamaa, si unaona mechi ya Wampangake, akiwa ukimwambia leo atoke Yanga akukubalie. Sawa sawa.
Kwa nini?
Silaha zote ziko pale, Engineer Hersi anatoa pake. Pake, yani mtu anakula mayonnaise, analala sehemu nzuri. Ukiingia kule vile nani Kigamboni kule, utafikiri Ulaya. Yani unakutanaga tu ni ndege njozi kufanya hakuna kelele za watu.
Aviki huko.
Tofauti na wenzetu wako sijui wapi wapi kule wapi kule wapi. Sikia jina yenyewe. Jina yenyewe mbaya tu.
Jimmy.
Utafananisha Bunju kweli na nani? Na karibu na maji. Unasikia wewe mwenyewe. Yaani ukipita tu, ukienda kwenye mazoezi ya Yanga, unasikia tu ni mandege kama vile Ulaya. Yaani vile sijui kama inazidi hata Masaki. Chui, chui. Lakini kule Bunju utakutana mama na, yani ukienda Bunju hizi gari za cement, gari za kokoto, balaa, kelele. Sasa mchezaji unakaa sehemu kama hiyo.
Sawa Jimmy, tuzungumzie pia sherehe za Unbeaten 49. Tuliona hapa kuna wasanii walipata nafasi ya kutoa burudani pia.
Yeah. Ya wasanii walikuwepo, ila mimi naweza kusema kama sijakuwepo kwa sababu unajua mimi nilikuwa naumwa malaria. Hata nimekuja hapa leo nilikuwa sikuwa vizuri, lakini naweza nikasema show ya leo sisi tunapiga show babu kubwa.
Pole.
Ukisikia mwananchi kuna stage. Yesu wanalikaka wakina Koffi Olomide, wanalika wakina. Unajua mimi ni mzee wa rumba, king of rumba. Yaani nikikamata microphone, toto wote wanakaa chini.
Najua wewe ni mfalme.
Toto zote wanakaa chini kwa sababu sisi ndio kazi yetu hiyo.
Inawezekana kuna watu ambao hawajai kukuona, wanasikia tu mfalme wa rumba wala kukusikia. Mike hapa.
Enalilia Yanga Afrika, timu ya wananchi, mabingwa kihistoria, tuko nyuma yako. Nilitembea Tanzania yote nzima, sijaona na timu kama Yanga Afrika. Sijaona lelelelele. Oh, Cedric Kaze kocha lelele. Nabii wetu mama mama mama. Muje muone mwangalie, muje muone mwangalie. Si walisema wakajidai Yanga hatatoka. Kila hatua na nyakua zake pointi 3. Aga aga.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.